Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana General Manager kwa kuandaa kikao hiki. Nimshukuru mhariri mtendaji na niwashukuru wote kwa kuhudhuria kwenu. Hata niliona tu leo niwasalimie, lakini pia niwaeleze kinachoendelea kwenye nchi yetu kwa sasa. Kinachoendelea kwenye nchi yetu hasa kuhusiana na swala zima la Uviko 19 na chanjo, si ndio? Yaani nataka tu watu wangu mimi hao ambao Mungu amenipa waelewe chanjo ni nini, waweze kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi inapokuja swala la chanjo. Sasa chanjo ya COVID-19. Chanjo ya COVID-19 inatengenezwaje na inafanyaje kazi kwenye mwili wa mwanadamu? Hiyo ndio jambo la kwanza kuifahamu. Ni kwamba je, chanjo hii ukichanjwa inaweza kuathiri DNA yako na ikaathiri watoto wako na wajukuu zako? Maana kuna haya maneno ya kwamba ukichanjwa unaweza ukawa zezeta au watoto wako wakawa na wameathirika, si ndio? Hili ni jambo ambalo lazima tulifahamu na lazima nyinyi kama waandishi mlielewe. Hata mnapojenga hoja zenu mjue kwamba je, virusi hivi vinaathiri DNA au haviathiri DNA? Sawa. Sasa chanjo hii ya COVID-19 inavyotengenezwa ni kwamba nitachora duara hapa, sample tu ya huyu mdudu. Assume huyu ni mdudu, sawa, wa COVID-19, sawa, Delta variant au SARS 1 au 2. Tumeelewana? Assume kwamba huyu ndo mdudu. Sasa mdudu huyu kama mdudu huyu, kwa mujibu wa science, hii ni science, sio? Kwa mujibu wa science huyu mdudu anazo kwenye area yake huku ana protein inaitwa S protein. S nini? Hii S protein kirefu chake ni spike. Spike protein. Hii spike protein ndo ambayo huyu mdudu imemzunguka. Tumeona mpaka hapo? Sasa sisi tunapotengeneza chanjo, wanasayansi wanapotengeneza chanjo, kuna namna mbalimbali za kutengeneza chanjo. Chanjo inaweza kutengenezwa kwa kumchukua mdudu, unampunguza nguvu, alafu unaminject kwenye mwili wa mwanadamu, alafu mwili ukimwona yule mdudu ambaye hana nguvu za kushambulia, unadhani kwamba tumevamiwa, alafu unatengeneza maaskari kuanza kumpiga yule mdudu ambaye hana nguvu. Tumeelewana hapo? Hiyo ni aina ya vaccination inaitwa attenuated vaccine. Yaani kuattenuate maana yake ni kupunguza nini? Nguvu. Yaani ni kama nyoka umemtoa meno, sawa? Alafu unamuingiza ndani ya nyumba. Alafu sisi tunaanza kukusanya mashoka na nini kwa ajili ya kumpiga, sio? Tumeona mpaka hapo? Sasa aina hiyo ya kinga ilikuwepo zamani. Ilikuwa inatengenezwa, ukitaka kwa mfano chanjo ya surua, unachukua wadudu wa surua, unawapunguza nguvu, alafu unawainject kwenye mwili wa mtoto, alafu mwili unadhani ya kwamba tumevamiwa na surua, matokeo yake yanatengeneza nini? Kinga. Attenuated vaccines. Nataka niongelee hiyo peke yake. Sasa ilikuwepo zamani, teknolojia inapoendelea, teknolojia inapozidi kukua, watu wakaja wakagundua namna nyingine ya kutengeneza nini? Chanjo, kwamba badala ya kumuingiza mdudu, tuweze tukazichukua tu pattern za mdudu, sifa za mdudu zile tukazichukua, sawa, alafu tukaziingiza kwenye mwili wa mwanadamu hizo sifa zake, alafu mwili ukaona kwamba hizo sifa zilizoingia ni za mdudu fulani, ingawa mdudu mwenyewe hajaingia. Kwa hiyo kwenye aina ya chanjo hii hawaingizi mdudu, hawaingizi virus, isipokuwa wanachukua hizi protini hizi, sawa, alafu ndo zinaingizwa kwenye mwili wa mwanadamu.
Mwili ukiziona hizi protini, sawa, unajua ya kwamba tumevamiwa, alafu unatengeneza kinga dhidi ya hiyo protini ikiamini kwamba tayari inapambana nani? Na mdudu. Tumeelewana mpaka hapo? Very simple. Kwa hiyo kwenye chanjo ya corona hatuingizi virus, tunaingiza spike protein katika mfumo simple. Kuna kitu kinaitwa mRNA, messenger RNA. Hii RNA ni ribonucleic acid. Tumeelewana? Sasa kuna kitu kinaandikwa hivi M ndogo alafu RNA. Sasa hii tunaposafirisha sisi hizi protini kwenda kwenye mwili wa mwanadamu tunatumia mfumo huu hapa. Sawa? mRNA hii ni kama carrier, kama kitu cha kubeba hiyo message kwenda kwenye mwili wa mwanadamu. Si mnanielewa? Yaani mfano naweza kupa mfano rahisi, ni kama vile ni kama DHL fulani hivi inayobeba hii protini iweze kwenda kwenye mwili wa mwanadamu. Hii mRNA, messenger ribonucleic nini? Acid. Hii ni kama carrier. Sawa? Sasa ikifika hiyo spike protein kwenye mwili wa mwanadamu, nini kinatokea? Na hapa ndio lazima mnielewe vizuri. Itawasaidia sana kwenye kujua nini kifuate. Sawa? Nitachora hapa mfano wa seli ya mwanadamu. Baadhi yenu hapa mtakuwa mmesoma science au mna idea. Nitachora cell. Hii ni chembe-chembe ya seli, hii chembe-chembe ya mwili wa mwanadamu. Sawa? Zile cell. Unajua mwili unatengenezwa na cell, sawa? Alafu tissue, alafu organ, alafu systems, alafu systems sasa ndio unavyoniona mimi hapa. Lakini hii system inayotumia kuongea, sawa, ni mfumo kabisa wa kuzungumza. Lakini huu mfumo ukianza kuushusha utakwenda moja kwa moja mpaka kwenye seli hii moja. Tumeona mpaka hapo? Sasa hii ni seli, na seli ina sehemu zake. Hapa nje inao ukuta unaitwa cell membrane. Sawa? Tumeona? Huu ni ukuta ambao unaizunguka hiyo chembe chembe ya kiumbe hai. Lakini humu ndani kuna kitu kina doti katikati. Hii doti inaitwa, hebu tuende pamoja. Inaitwa nini? Nucleus. Tumeelewana? Sasa humu ndani humu kuna maji maji. Haya maji maji yanaitwa nini? Cytoplasm. Tumeelewana mpaka hapo? Hii ni chembe chembe, huu ni mwili wa mwanadamu. Sasa ukishadungwa ile chanjo ikiwa imebebwa na hiyo messenger RNA, tumekubaliana? Tumekubaliana spike protein cha kwanza, messenger RNA sawa sawa, alafu tumeingia kwenye mwili. Huu ni mwili huu, lakini kwenye huo mwili mimi nimechukua chembe hii moja. Inapokuwa imedungwa pap, mlisho wa chombo, inaingia ndani ya cell, lakini inapoingia messenger RNA inaingia kwenye cytoplasm, kwenye haya maji maji huu, sawa? Inaingia kwenye nini? Kwenye hii cytoplasm, kwenye haya kama yai. Unajua yai lilivyo? Yai si linakaa kanjano, alafu kuna yale maji maji. Sasa haya maji maji ndio cytoplasm. Chukua mfano wa yai. Naongea kwa lugha rahisi kwa sababu watu wataangalia, watu wa kawaida hawezi kunielewa. Sasa imagine kwamba kale kanjano, kale kayai kanjano ndo haka. Yai ule uteute ndo cytoplasm. Ikiingia ile chanjo, ikiingia ile spike protein, inaingia hapa kwenye cytoplasm, haingii kwenye nucleus. Si umeelewa? Ni kama vile nyumbani unafikia sebuleni, hauendi wapi? Chumbani. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Umeelewa? Sasa hiyo chanjo ikija inafikiaga wapi? Sebuleni. Na hapa sebuleni hapa ndo kuna huyu jamaa anaitwa nani? Cytoplasm.
Sasa hapa inapoingia hapa, nini kinatokea? Inapoingia hapa, mwili unashtuka, unaanza kutengeneza. Kinacho happen kwenye chanjo, unaanza kutengeneza copy za ile spike protein. Ile protein ile, mwili unaanza kutengeneza copy za ile protein, unazitengeneza haraka haraka. Hapo kishatengeneza ile copy, hapo hapo inatengeneza maaskari wa kuipiga ile nini? Ile protein. Tumeelewana mpaka hapo? Ni kazi ya mwili na happen very fast. Ikishaingia ile sample, mwili unaanza kuitengeneza ile nini? Sample. Alafu kishaitengeneza sample, ile original iliyotoka huku nje, sawa, inakosa kazi. Inakuwa haina nini? Yaani ile sehemu ya mdudu inakuwa haina nini? Kazi. Hii iliyotengenezwa hapa ndio mwili unaanza kutengeneza maaskari wa kupambana na hii. Yote haya yanafanyika sebuleni. Tumeelewana? Hayafanyiki chumbani. Huku chumbani ndio zinakokaa nini? DNA. Si kama mmenielewa vizuri? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo wanasayansi wanathibitisha kwamba hii spike protein ambayo imetoka kwa mdudu ikishaingia hapa, kamwe kamwe haiwezi kuingia huku. Huku ndo DNA inakaa huku. Sifa zangu zote mimi kama mwanadamu zinakaa huku. Tabia zangu zote zinakaa huku. Uafrika wangu, uzungu wangu, kila kitu kinakaa huku. Kufanana, watoto wangu kunifanana mimi, kufanana babu, kwanza zinakaa wapi? Huku. Sisi tumeelewana? Sasa ikishatengenezwa hapa sasa, wale maaskari sasa wakishatengenezwa ndio wanaenda kuulinda mwili. Tumeona mpaka hapo? Na nalisema hili ili tuelewane ya kwamba hakuna kitu kama kudungwa, mimi nikadungwa halafu nikaja kumzaa mtoto ana athari kwa sababu ya chanjo. Hilo halipo. Hilo lazima mlielewe, kwa sababu hii spike protein haingii huku, inakomea kwenye cytoplasm. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sasa hii ni science, na kwa sababu mimi sio daktari na nyinyi mnaweza mkaenda kuendelea kusoma. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa swali ambalo nategemea mnaweza mkaniuliza ni kwamba sasa hii spike protein hii imetoka kwa mdudu huyu, sawa? Ufanye hivi hivyo. Swali ambalo mimi nilijiuliza sana ni okay, huyu mdudu anabadilika sura na muundo kila wakati. Nilijiuliza mimi, najua nyinyi mtakuwa mnajiuliza ya kwamba kama one huyo huyo tulianza naye huyo huyo wa nyuma, sisi akabadilika, ndio tulichukua protini zake, sawa? Tukachukua protini zake tukatengeneza chanjo, sawa? Alafu mdudu huyu aliyekuja sasa hivi Delta variant, sawa, amejibadilisha, ana sura tofauti na huyu. Je, chanjo iliyotumia huyu inaweza ikakinga kwenye huyu? Wangapi wana swali kichwani mwao? Kila mtu anajiuliza kwamba sasa ina maana nitakuwa kila akibadilisha muundo na chanjwa, akibadilisha muundo na chanjwa, si ndio? Swali nilikuwa najiuliza hilo swali. Ina maana akichange kidogo lazima tena tuchukue protini yake tutengeneze. Sasa sikiliza nikwambie, nikwambie nisikwambie? Sisi wanasiasa tunaulizaga hilo swali. Niwaambie nisiwaambie? Sasa mimi nilichanganyikiwa. Nilijiuliza sana hilo swali. Nikasema sasa ina maana nitakuwa tachanjwa chanjo ngapi? Na kama je, hii chanjo iliyokuja sasa hivi Tanzania ambayo tunachanjwa walitumia protini ya yule au ya huyu? Sio? Maana kama walitumia ya yule ina maana kwa huyu haifanyi, si ndio? Kwa nini tunachanjwa? Kwa nini tutapoteza muda kuchanjwa kama hiyo protini iliyotumika ni ya yule? Sasa mimi Ni mdadisi kidogo. Nikaanza kupigia watu simu. Nilimpigia simu Dr. Osati. Dr. Osati alikuwa rais wa madaktari Tanzania, ile MAT, mtakuwa mnamfahamu. Ni mtaalamu sana wa haya mambo. Akaniambia jambo lifuatalo. Na kabla sijaeleza hilo, nielezee kwanza kitu hiki hapa. Kuna swali limeibuka ya kusema ukichanjwa utaugua, ukichanjwa utavaa maski, sawa, ukichanjwa utaambukiza. Mshasikia swali? Sasa je, kwa nini tuchanjwe? Swali la kila mtu hilo. Sasa mimi ndio nikupe jibu. Chanjo hii ukichanjwa haikuzuii wewe kuambukizwa, unaweza ukaambukizwa, sawa, lakini hata ukiambukizwa hutaugua sana, hutalazwa, sawa, hutazidiwa. Ndio ilivyokuwa na ndio nilichosoma mimi. Hata kuna watu wengi wanasema mbona huku watu wameugua lakini wamechanjwa, si ndio? Sasa kuna muda ambao unachanjwa mpaka ule muda ambao unatengeneza kinga. Kuna muda hapa katikati. Yaani ukichanjwa leo haupati kinga leo. Unaweza ukachanjwa leo sasa wewe, lakini hapa katikati ukajikuta umefanya nini? Umeambukizwa hapa kabla hujatengeneza kinga ya kutosha, sio? Ukajikuta umeugua. Lakini kwa mtu ambaye amekuwa fully vaccinated, ametimiza chanjo zake zote, anaweza kuambukizwa, sikatai, lakini hawezi kuwa severely ill, hawezi kuwa mgonjwa kupindukia. Hivi kuna mtu anafahamu paracetamol hizi tunazokunywa zina madhara? Paracetamol tu. Hizi paracetamol unazokunywa kila siku, unakunywa 2 mara 3, zikikukataa unakufa sasa hivi. Na si ajabu ninavyoongea leo sasa hivi kuna mtu duniani anakufa kwa sababu ya nini? Paracetamol. Hakuna dawa isiyokuwa na madhara. Lakini kwa sababu hatujaamua kuwa publicize watu ambao wamepata madhara ya paracetamol, ndio maana tunaona paracetamol haina shida. Tukiamua leo tuamue kuandika kuhusu madhara ya paracetamol, watu watakuwa paracetamol wanaiogopa. Uongo kweli? Hebu amueni kesho mwili ukapata madhara ya paracetamol, muandike, watu wataiogopa paracetamol. Kwa sababu amuandiki madhara ya paracetamol, ndio maana watu wanaona paracetamol kama dawa ambayo haina nini? Madhara. Hii chanjo ina macho sana ya watu, wanaifuatilia sana. Kile kinachoendelea wanakifuatilia. Kwa hiyo bahati mbaya mtu akidungwa tu akianguka, huyu sawa, akiwa publicized na vyombo vya kimataifa, akaandikwa, tayari chanjo ina madhara. Lakini wako watu wanachanjwa Stambuli na hawapati madhara yoyote. Mimi nawafahamu watu ambao wamechanjwa na hawana shida kabisa. Kwa mpaka ninavyoongea nawe, nafahamu rafiki zangu wengi tu wabunge wamechanjwa na hawana shida yoyote. Sawa. Huko Marekani nimesoma document moja inasema watu 274 kwenye state ya Massachusetts waliokuwa wamechanjwa waliugua, ingawa walishachanjwa, lakini wanne tu ndio walioenda hospitali kulazwa na hakuna aliyekufa hata huyu mmoja. Na walichanjwa na chanjo gani? Nakuja kwenye pointi yangu. Walichanjwa na chanjo ipi? Walichanjwa na chanjo ile ya wave ya pili, SARS, sawa? Lakini wakaja kuugua Delta. Tumeelewana? Nakuja kwenye hoja yangu sasa. Unaweza ukuchanjwa SARS, je, itakusaidia mpaka kwenye huyu mdudu mwingine Delta? Umeelewa hapo? Jibu langu ni hili hapa. Unaweza ukachanjwa na ukakutana na Delta, umetumia protini za nani? SARS, lakini bado itaweza kukusaidia hata kwenye nini? Delta. Tumeelewana? Kwa sababu kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba hizi spike protein kwenye huu virus ziko kama 400. Sawa? Walichukua spike protein 400 wakaziingiza, halafu wakatengeneza kinga. Lakini ile mdudu alipojibadilisha aliweza kubadilisha 4 tu kati ya 400. 390 na ngapi na 6 zikawa bado zinaathiriwa na ile chanjo. Tumeelewana mpaka hapo? Maana ni kwamba hata chanjo, hata kama wametumia protini zilizopita, bado inaweza kukusaidia wewe kwenye huyu mdudu mwingine mpya. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana vizuri?
Chanjo zinatumia spike protein kusisimua mwili wako utengeneze kinga, si ndio? Na wadudu wanajibadilisha mara kwa mara ili kuweza kupambana na hiyo kinga, sio? Lakini hata akibadilisha muundo, bado chanjo hiyo inaweza kukusaidia. Maana yake ni kwamba hata hizi chanjo zilizonazo ziwe zimetumia SARS protein au zimetumia Delta protein, bado zinaweza kutukinga. Kwa hiyo uamuzi uliopo ni kwamba ukiona kwamba yafaa kuchanjwa, chanjwa, kwa sababu nimekuelezea kwamba haiathiri DNA kabisa. Tukubaliane jambo moja ya kwamba yako mambo ya kuwa makini, sio? Kama taifa yako mambo ya kuwa nini? Makini. Nachotaka mimi ni umakini kama taifa. Tuseme sisi tumeamua tutakuwa makini kama taifa. Hakuna mtu atakayetuingizia kitu hapa tutakikagua, si ndio? Na umakini kwenye taifa hili hauanzi leo. Ndio maana sisi Tanzania tuna kitu kama, tulikuwa na kitu kinaitwa TFDA, mnafahamu? Maana yake huu ni umakini huo. Kuona kila dawa inayoingia, kila chakula kinachoingia hakiwezi kuwadhuru watu wetu. Tumebadilisha tunasema TMDA. Hayo tuliyatengeneza kwa maana ya umakini wa kudhibiti watu wetu wabaki salama. Kama taifa sisi tuongeze umakini ili watu wetu tuweze kukagua vitu kabla havijawafikia. Mimi kama Shigongo nikikuta chakula kwa supermarket nakinunua, naamini kwamba TMDA wapo, TFDA wapo, wameshakagua, kwa hiyo kiko salama, si ndio? Kwa hiyo kama taifa, ushauri wangu kwa nchi yangu ni kuwezesha kabisa vyombo vyetu vya umakini kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba watu wako salama. Kwa mfano, chanjo imekuja na mimi nachukua kauli ya rais wangu, amesema chanjo ni salama, si ndio? Kama rais amesema chanjo ni salama, ina maana vyombo vyake vimekagua, vimejiridhisha kwamba chanjo ni nini? Salama. Sasa kama siwezi kumwamini rais wangu, tamwamini nani? Kama rais anasema hii chanjo iko salama, ana wajibu wa kutulinda sisi watu wake tuwe salama. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema hivi, ni ukweli ulio wazi. Moja, chanjo haiathiri DNA. Kwa hiyo waliokuwa na hofu ya kwamba wajukuu zao wataathirika, hiyo naomba waachane nayo. Kuna kitu kimoja cha muhimu sana cha kufanya ambacho mimi nafanya na wewe ninachofanya mimi, sawa? Mwili ulivyotengenezwa unao uwezo wa kujilinda wenyewe, lakini ili mwili uweze kufanya kazi yake vizuri unahitaji raw material, unahitaji malighafi za kusaidia uweze kufanya kazi yake vizuri, uweze kutengeneza maaskari wake vizuri. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiupa mwili malighafi za kutosha kutengeneza maaskari wa kutosha, kwa mfano ukiamua kuingiza vitamin C za kutosha kwenye mwili wako, ukaamua kuingiza zinc ya kutosha kabisa kwenye mwili wako, sawa, ukaamua kufanya mazoezi ya kutosha, na ukaamua kupata vitamin D ya kutosha, aidha kukaa kwenye jua, sawa, au kutafuta vidonge vya vitamin D au sindano zake zile, sio? Ukaingiza kwenye mwili material za kutosha za kutengenezea askari. Sasa mimi nawasisitizieni nyinyi na wengine wote watakaonisikiliza, tupelekeni malighafi za kutosha kwenye miili yetu ili miili itengeneze maaskari wa kutosha kupambana na mdudu huyu. Sasa mimi nakula vitamin C, nakula zinc, kwenye mazoezi kidogo najitahidi, lakini sitaka tuwezane ukweli, nataka niwadanganye. Mazoezi kidogo bado yananipa tabu, lakini nategemea kuanza wiki ijayo. Lakini ukweli nakula C every day, nakula zinc kila siku, na mimi nakutana na watu wengi sana kwa siku, lakini nipo. Kwa kweli niwaombe sana, msisubiri tu kuletewa elimu, lakini muitafute elimu. Yaani Tanzania tuache hili swala sasa sisi hawajatufundisha tufanyeje. Tafuta elimu wewe na ujilinde wewe. Kila mtu kwenye level ya mtu mmoja mmoja achukue hatua. Swala la kujielimisha lisibaki la kusubiri kwamba watakuja. Sisi wenye uwezo wa kuambia watu, tuambie watu, tuelimishe watu wetu kama tunavyofanya hapa leo.
Jambo la maana kuelimishana, si ndio? Leo tupate elimu. Lakini wako watu wenye wajibu wa kutuelimisha. Mimi nimechukua hapa wajibu wa kusema haya kwenye mjadala huu kwa sababu tu nina taarifa fulani nataka kuzishare na nyinyi. Lakini wapo watu wenye mandate na power na authority na mamlaka ya kutoa hii elimu. Waitoe hii elimu kuondoa mtafaruku ambao unasumbua watu, ili hofu iondoke, watu wakachanjwe. Kwa hiyo mimi naomba serikali yetu naiomba sana itoe elimu sana, Watanzania waelewe chanjo ni nini, ugonjwa huu ni nini, na je unaathiri au una madhara, ina madhara chanjo au haina madhara. Wasikie kutoka kwa mdomo wa mtu anayeaminika. Wizara ya Afya ipo, wachukue hatua za kwenda mbele kuwaelimisha watu, kujibu maswali yanayoulizwa. Kuna maswali mengi sana ambayo hayana majibu mpaka sasa hivi, yanafanya watu wasiende kupokea chanjo. Pengine chanjo haina madhara makubwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.